Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi al-Qudsi, yani maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya, yameniwajibikia mimi mapenzi kuwapenda wale ambao wanapendana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiya, na wale wanaokaa vikao kwa ajili yangu, walmutazawirina fiya, na wale wanaotembeleana kwa ajili yangu, walmutabadhirina fiya, na wale wanaotoa kwa ajili yangu. Ndugu zangu katika imani, hadithi al-Qudsi maanake ni maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yafike kwetu. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yamemwajibikia mapenzi kwa watu wa aina nne, yani watu wa aina hii watakaokuwa na sifa hizi, Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye atawapenda. Watu wa aina ya kwanza ni watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah, muwe mapenzi yenu ni kwa ajili ya Allah. Lakini watu wa aina ya pili ni watu ambao wamekaa vikao kwa ajili ya Allah, sio kukaa kwenye mabaraza na kudanganyana na kuambiana uongo. Mumekaa kwenye vikao, mnazungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, munasomeshana mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Lakini mtu ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaona kila jambo ambalo hili linalazimika mtu kulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu analifanya. Lakini mtu wa nne ni watu wanaotembeleana, yani mtu anakwenda kumtembelea mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio anaenda kwa ajili ya mambo mabaya au anaenda kwa ajili ya mambo ya kidunia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika kundi la wenye kupendwa na yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.